Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko kwa sasa anasumbuliwa na ugonjwa wa mkamba uliopelekea kulazwa tangu Ijumaa tarehe 14 Februari mwaka 2025 kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Agostino Gemelli iliyoko mjini Roma. Hali ya afya ya Baba Mtakatifu inaendelea kuimarika, lakini bado inabaki kuwa ni tete chini ya uangalizi maalumu wa jopo la madaktari wanaomtibu. Changamoto ya kupumua bado inaendelea na kwamba anatumia mipira ya kupumulia. Damu aliyoongezewa inaendelea kuonyesha kwamba seli nyekundu zinaendelea kuongezeka na kwamba kwa sasa limeibuka tatizo jingine la figo kuanza kushindwa kufanya kazi kwa asilimia ndogo, hali ambayo hadi sasa imedhibitiwa kwa kutumia dawa. Baba Mtakatifu anaendelea kujitambua na kwamba Dominika ya saba ya kipindi cha mwaka C wa Kanisa tarehe 23 Februari 2025 Baba Mtakatifu ameshiriki ibada ya misa takatifu iliyoadhimishwa kwenye ghorofa ya 10 kwenye hospitali ya Chuo Kikuu cha Agostino Gemelli, ibada ambayo wameshiriki pia wale wanaomtunza Baba Mtakatifu Francisko hospitalini hapo.
Njoo Bwana uniokoe. Tazama na ibilisi anavyonisonga, ili nijitenge nawe, kamwe siwezi kabisa. Bwana wangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanaopenda kusali na kumwombea Baba Mtakatifu Francisko wakati huu anapoendelea kukabiliwa na changamoto ya afya, wanaweza kuadhimisha ibada ya misa takatifu kwa ajili ya Baba Mtakatifu Ad Diversa inayopatikana kwenye Misale ya Kiroma. Waamini pia wanaweza kusali sala ya kanisa kwa kuongeza maombi yafuatayo:
Katika mateso haya na katika dhiki hizi nitakuwa nawe, Bwana wangu, Mwokozi wa moyo wangu.
E Mungu Baba asili ya maisha, tunakuomba uwe faraja kwa Baba Mtakatifu Francisko, umjalie nafuu ya kiroho na kimwili. Tuombe.
Naamini wewe Bwana ndiwe uwezaye kuniondolea haya maumivu ya moyo wangu.
E Baba mwema, wewe unayehifadhi moyoni mwako maisha ya watoto wako, mwangalie kwa macho ya huruma na mapendo mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisko, ili upende kumwimarishia afya ili aweze kuendelea kutekeleza utume na huduma yake kwa kanisa lako. Tuombe.
Bwana wangu, fungua sikio lako, sikia, fungua macho yako, utazame, wewe Bwana, niongoze Bwana wangu, niishi na wewe Bwana, wewe Bwana wangu milele yote.
Kwa ajili ya Baba Mtakatifu Francisko aendelee kuonja uwepo angavu wa Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu, mshikamano wa upendo na ukaribu kutoka katika jumuiya ya Kikristo. Tuombe.
Niishi na wewe Bwana, wewe Bwana wangu milele yote.
Ukombozi wa waamini na kimbilio la wale wanaoteseka. E Mungu Baba Mwenyezi, upende kumfariji Baba Mtakatifu Francisko ili kwamba kwa njia ya msaada wako wenye huruma aweze kupata faraja katika mateso na mahangaiko yake ya ugonjwa. Tuombe. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, na habari zaidi kutoka mjini Vatikani zinasema kwamba Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, Jumatatu tarehe 24 Februari 2025 kwa kushirikiana na makardinali wanaoishi mjini Roma pamoja na wafanyakazi wa sekretarieti kuu ya Vatikani wanakusanyika kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani kwa ajili ya kusali rozari takatifu kwa ajili ya kumwombea Baba Mtakatifu Francisko anayepambana na changamoto ya afya kwa wakati huu. Huu ni utekelezaji wa ombi lililotolewa na watu wa Mungu ili kumkumbuka na kumwombea Baba Mtakatifu Francisko ili aweze kupona na kurejea tena katika maisha na utume wake. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.